Paula mwanangu, naomba kwanza mwandalie mgeni chakula hapo hale, mwandalie maji aoge, akishamaliza kuoga kuna nguo nimeziagizia zinakuja sasa hivi hapo, utampa, atavaa vizuri. Akishamaliza kuvaa pia utamuonesha na chumba chake vizuri, utamwandalia, atakuwa hapa kwa muda mfupi kidogo kuelekea kwenye maeneo mengine kwanza mpaka nitakapokupa taarifa. Kwa sasa hivi tutakuwa naye hapa, naomba umkrimu mgeni wetu.
Baba nakuheshimu sana. Tena nakuheshimu sana baba yangu na naomba niendelee kukuheshimu. Usije ukaona kama mimi nakuvunjia heshima baba yangu. Ila huyu kijana kukaa hapa haitowezekana. Kwa sababu gani? Huyu atakaaje hapa baba? Mimi wewe unaenda kazini, mimi nabaki nyumbani. Nibaki na huyu kijana hapa nyumbani. Mwanaume afu nikae naye mimi nyumba moja. Baba, hapana. Kama umenitafutia mwanaume kwa kijanja janja, we niambie tu nijue. Kama umenitafutia tu mwanaume sawa.
Paula mwanangu, kama unavyoniheshimu naomba uendelee na heshima yako hiyo hiyo, na mimi nakuheshimu hivyo hivyo. Nimeshasema huyu kijana atakaa hapa, naomba usinipande kichwani. Atakaa hapa na kila kitu chochote atakachohitaji unabidi umpe. Sisi tumeelewana? Alafu hayo masuala yako mengine unaozungumzia tutakuja kuzungumza out of this. Okay?
Yaani sawa bwana, wewe si ndo mwenye nyumba na ushaamua. Kiukweli baba, mimi sipendi, yani sipendi unavyonifanyia, sipendi mimi. Kwa nini unisikilize ninachokwambia mimi? Au kisa mamangu kafariki ndo unanitesa kiasi hichi? Sawa, poa.
Sio hivyo mwanangu, amna. Hichi ninachokifanya ni kwa ajili yangu mimi na wewe na msingi wako wa baadaye. Na huyu sijamleta hapa kwa ajili ya hivyo vinavyofikiria wewe. Hii nilioileta hapa ni hela. Huyu mwanangu unayemwona hapa ni hela, na sio hivyo unavyofikiria.
Mapenzi na muziki.
Naanza kuona wenzako sasa hivi wanajipa likizo wenyewe. Naanza kujiona wameshaanza kuwa kama ndio wenye ofisi sasa hivi, wanakuja mida wanaotaka wenyewe, ikiwemo na wewe. Ndio sasa hivi unaingia ofisini. Yaani mimi nimekuja hapa ofisini saa 10, 11 nishafika hapa. Sasa hivi nakuona wewe saa 5 ndo nakuja kazini. Aya, kazi ya nini unayokuja kuifanya kazi sasa hivi?
Aya, hiki ndio kitakachokuwa chumba chako na hizi hapo ndizo nguo zako ambazo zilizoagiziwa, utajua mwenyewe ubadilishe usibadilishe, bafu iko pale. Ukimaliza hapo uoge kwanza, maana unanuka kibeberu. I say, uoge kwanza na huo mkofia wako ufue kabisa, usisahau. Sawa, afu mimi nipo sebleni huku. Chochote utakachotaka utaniambia, ila kisiwe cha kitu kikubwa.
Sawa, ila nataka kushukuru tu, asante sana na pia nilikuwa naomba nikuulize kitu kama hutojali.
Ongea utumbo wako unaotaka kuongea.
Mimi hapa naitwa Niki. Sasa sijajua ndugu yangu mwenzangu wewe jina lako unaitwa nani? Manake tunakuwa tunaishi nyumba moja alafu kutokujuana majina inakuwa haingia akilini na baba akashindwa hata kututambulisha pale mpaka sasa hivi.
Mi nilijua tu yani. Nilijua tu toka mwanzo. Aya, jina langu mimi alitaka la nini? Jina lako kwanza mimi sijakuuliza, shobo tu. Kikubwa mimi na wewe hapa mimi ni mkubwa. Unabidi tu uniamkie asubuhi muda wote utakaponiona uniamkie. Alafu pia mimi naweza kaniita dada yako. Hilo jina langu lingine hachana nalo alikuhusu. Sawa. Ngoja kwanza mimi ndio kwanza nikasipray huko nje kwanza manake hiyo harufu yako. Hivi baba ananichukuliaje mimi? Na kwa nini anifanyia hivi? Huyu mtu alomleta humu ndani kamleta kwa dhumuni gani? Mbona kamleta tu kimya kimya, hata hajaniambia kitu chochote? Kazi yake tu nikimuuliza nafoka nafoka. Kamleta ili mimi niolewe ama au ndo kanichoka babangu? Sasa niambie tu kama amenichoka. Yaani kiukweli namkumbuka sana marehemu mamangu, nateseka sana aisee. Sasa mimi nifanyeje? Haya, ngoja tuangalie kitakachoendelea ni.
Mapenzi na muziki.
Iwe jitu ina akili kweli?
Toba toba, yaani haijui kama inaiona sijui. Hii itakuwa ni mibwabwa jamani. Kaninya hajui kama kuna gesti leta laana huko punyangishi, iangalie inavyo ie. Afu huyu baba kidude chake kenyewe kidogo kacha kuku. Yaani kweli ya Musa na ya Firauni nayaona leo. Leo ndo nayaona. Mimacho inanitoka hapa, mimate tupu. Oye, tokeni hapo. Pumbavu nye kunyangishi, kumbe ni boshi. Boshi bwana, ila inabidi kafanya upumbavu, mchambe. We boshi maupwiru. Kuona, tumekuona na tunaenda kusema sasa kunyangishi. Mwangalie vile. Yaani boshi mzima mnafanyana chooni. Naenda kusema sasa.
We ni nani? Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Hapa.
Alafu hajaniona, wanauliza sauti inatokea kwa wapi. Mimi sauti yangu inatokea kwenye visundu vyenu. Yaani mimi nipo kwenye visundu vyenu, msijiulize maswali mimi mnaonaonaje. Mimi hamwezi kuniona mimi jini.
Jamani, jamani.
Yaani leo ndo sijaamini macho yangu yameshikilia mubashara kabisa. Nasikia mtu anaondomorwa chooni. Jamani, hii ofisi imejaa mambo ya ajabu.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mpaka sasa nimeanza kuchoka. Mtu anakula boga chooni.
Bado hajasema, yani hapa bado hajasema, yani matukio yatazidi kuongezeka kwenye ofisi mpaka tutachoka ise. Sema yule mwamba sijui nani yule, ila mi navyohisi yule jamaa kweli ni noma ise, yani haiwezekani kabisa kwenda kula dodo chooni.
Sema na mimi nilikuwa na kapiru. Sijui na mimi ningeingia kule fasta fasta, tungevunja mlango, tungeingia kule, tungesema na sisi tunataka, la sivyo tunasema.
Alafu kweli mwanangu, sasa kwa nini muda wote hujaongea pointi kama hiyo mwanangu? Hiyo pointi kabisa ujue. Sema da mwanangu, tushakosa dodo au twende tena? Itakuwa na majamaa hawajatoka bado, twende tukatishe na sisi hata tupate hata kidogo.
Yaani mimi nilijua tu. Yaani wewe usisapoti ujinga. Na vile hauna hata nywele, at least mimi nakawalaza kanywele kapo kwa mbali, kangu kapo kapo. Wewe ukishikwa masikio kidogo tu, pumbavu wewe. Nishakuwa naenda kugonga huko chooni, wewe unabaki na maupiru yako huko, mwangalie vile. Sema, nalo pente sijui tuende au basi.
Mapenzi na muziki.
Hakika huyu kijana anaweza kweli, tusije tukaja kufanya mambo ambayo tukaja kujutia baadaye. Kumbuka tulikuja kumdhamini yule kijana ambaye akili zake hazipo sawa, na tukafika tu tukambulia hasara tupu. Kwa hiyo sio tukaweka hela nyingi sana kwa kijana, alafu mwisho siku kaja kutufelisha. Hiyo ndo wasiwasi yangu Mr. John. Kwa awamu hii sitaki kukuangusha tena, maana najua mwanzo nimekuangusha, kwa hapa nilipo nipo kwa ajili ya kusawazisha makosa yangu tu, Mr. Gonzalo. Kwa sasa jaribu kumpa huyu kijana imani kidogo. Nimemsikiliza na nimemwona na kitu, na ndio maana nikamleta kwenye hii baa hapa aje kuonyesha chochote kitu ambacho anachoweza kukifanya na kitatupa sisi imani ya kuendelea kumsaidia zaidi na zaidi.
Hivi unajua kama bosi sasa hivi kashagundua upuuzi unaoendelea humo ofisini? Bosi kaelewa kila kitu.
Bosi sasa kanuna.
Sasa tunafanya nini mwanangu? Manake sasa hii itakuwa ni soo. Kama bosi kashaelewa hapa sasa inakuwa ni soo mwanangu, tena soo na nusu yani aise. Yani sawasawa kuleta stori za mbuzi kunyakaranga akati anakula majani. Yani hii ni soo muuni wangu aise.
Kwa hiyo sasa tunafanyeje Masharubu? Manake hapa kishaanza kunuka. Yaani ni sawasawa ni kwamba umejamba ufuzi wa kimya kimya, ukajua watu hawatojua, mwisho wa siku ufuzi ukakuumbua, maana wewe peke yako ndo ulionyanyua tako moja. Kwa hiyo hii kinachoendelea hapa mbele tutakuja tukumbuka, yaani ufuzi utakuja kunuka na tutaonekana sisi tulikuwepo kwa sababu hatukusema.
Hapa sasa cha kukifanya mwanangu hapa ni kukisanua kama vipi. Tukikisha kisanua bosi akishaelewa hivi na hivi, tunajitoa kwenye msala. Huu msala sisi tukikaa kizembezembe utatuangukia sisi kiukweli. Mi hapa sasa nimesha forget, yani jilo kama jilo jilo hii shasha leo inakatika.
Wewe Punye kumbe ni kitobo eh? Yaani Punye hauna hata akili rafiki yangu aisee. Yaani kweli akili ni nywele, Masharubu sio nywele. Wewe akili huna. Kwa kweli Punye wewe akili huna. Unapiga mahesabu ya kusema eti wakati sisi ndo tupo kwenye karata hii inatuhusu kabisa. Ukali na maharage daima tukasalimiwa na manyapara. Sheti we Punye. Pumbavu kweli yani wewe. Yani wewe si unaangalia kwenye kishundu maana hata sikuelewi aisee. Hauna tefengwa siku hizi na wewe. Kapime mbwa wewe, usije ukajifia bure hapa. Hebu toka hapa kabisa. Wewe unaonekana tayari wewe ushaanza kuathirika. Mapafu yako wewe yana vitobo vitobo, yote yamevaa miwani. Hebu chukua kama masikio yako huko, nenda kasikilizie, maanake hapo ulipo hapo ushaanza kurundika. Mwangalie vile.
Mapenzi na muziki.